Jabu inauma, light inatoa damu. Mtazamaji wa Boxing Safari, popote unaponitizama, unapoiona sura hii, muda wowote ujue muda wa vitasa mawe umewadia. Nipo Chamwino Pentagoni, mji kasoro bahari, Morogoro, kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la Hatukimbia Hatuogopi tarehe 11 Aprili 2024 pale Tanzanite Hall hapa hapa Morogoro. Nipo na ALLY Mazome baada ya kutoka Mburahati kule kwa Lutengano John. Ali, inakuaje?
Yeah, fresh bro.
Show kali.
Show kali.
Uhakika.
Uhakika.
Vipi mazoezi?
Mazoezi kama kawaida. Mazoezi kwetu kila siku kama vita.
Au sio?
Yeah.
Mbona unanitisha sauti ya kibabe kabisa. Alafu mimi sio Lutengano.
Hamna. Eh?
Mimi sio Lutengano.
Hamna blaza, sikutishi wala nini. Yeah.
Vipi sasa mchaka mchaka mazoezi?
Chaka mchaka kama kawaida. Sababu si mazoezi kwetu ile ile yani. Sio mpaka tupate game si tufanye mazoezi. Si hatuishi kiboxer, si tunaishi kisports. Yeah.
Kwa mazoezi daily.
Day ile.
Umemsikia ndugu yako Lutengano kutoka Mburahati?
Nimemsikia vizuri tu.
Una lipi la kumwambia?
La kumwambia. Yaani la kumwambia kikubwa kama ulivyosema wao watakuja na mguu. Ila mimi nawakumbusha wasahau machela hiyo siku. Yeah.
Kimaanisha?
Eh?
Kimaanisha nini?
Ankimaanisha ni amombe Mungu, ila sijajua kama atatoka salama katika mchezo huu baina yangu mimi na yeye. Kwa mazoezi jinsi nilivyofanya nikiwa na mwalimu wangu Kinditi One Power kutoka Kingston Gym, Twaha Kiduku, tumejiandaa vizuri, tupo tayari kwa mapambano.
Umejiandaa vizuri, mpo tayari kwa mapambano. Pengine unaenda kucheza kwenye feti kubwa hii ya kimataifa. Kwanza kibarua hiki umekipokeaje?
Kibarua nimekipokea vizuri. Nimekipokea vizuri bila shida yoyote, kwa kuwa mapambano ni kawaida yetu, nasoma la kwanza la pili kupambana.
Na umesema mapambano ni kawaida yenu, sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili, na bila shaka hili ni tofauti na mapambano yote ambayo umewahi kuyapanda ama umewahi kuyacheza. Umejipangaje kuonyesha kitu cha tofauti kama lilivyo pambano la kitofauti?
Nimejipanga kuonyesha kipaji kikubwa, kuonyesha mchezo mzuri. Ndio nilichojipanga mimi pamoja na timu yangu kwa ujumla. Yes.
Na wanatoka Mburahati, wanakuja kwa miguu, na wanadai wao ni mara ya kwanza kupata platform kama hii. Wanataka waonyeshe Watanzania hasa Morogoro ili mradi waweze kufika mbali zaidi kwenye boxing. Unawaambia nini?
Anachoambia mchezo sio vita. Kama wamejiandaa vizuri kuja, si watakuja na mguu, si watakuja na boti, si na nini, shauri zao. Ila kikubwa sisi kupigwa mtu lazima apigwe. Yaani kupigwa ni lazima.
Raundi ya ngapi?
Sisemi raundi ya ngapi kwa sababu sijajua mchezo utakopo vipi. Ila mimi mashabiki wangu wananiambiaga kwamba leo Mazome tunataka ngumi za laza, anacheza ngumi za laza. Mazome tunataka KO, nitamforce mtu kwa KO, kwa nitasikiza mashabiki wangu wanataka nini hiyo siku.
Wewe unaenda kulingana na mashabiki zako wanachotaka.
Wanavyotaka na mimi ndio nafanya.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni ALLY Mazome kutokea huku Chamwino Morogoro, na amedai kwa yeye anacheza kulingana na mashabiki zake wanavyotaka waone. Na kwa namna moja ama nyingine anakutizama hapo Lutengano John kutokea Mburahati, wanajiita City Center Boxing Club. Una lipi la kuambia?
Alakuambia mimi kwamba wajiandae. Yaani wajiandae. Kwa kuwa hiyo siku shughuli ni si ya kitoto. Kwa sababu tumejiandaa vizuri kwa mapambano kiasi cha kwamba hata ukituambia kesho hapa tuamke tukapambane fresh. Kwa kuwa kama nilivyokuambia mara ya kwanza, sisi hatuishi kama mabondia, tunaishi kama wana michezo. Bondia ni mtu ambaye mpaka apate mechi kibarua ndo anafanya mazoezi. Mwana sports ni mtu ambaye anafanya mazoezi daily. Kwa sisi tunaishi kisports, hatuishi kibondia.
Kwa kumalizia, una lipi la kuambia mashabiki zako kutokea hapa Chamwino Pentagoni, kutokea Morogoro, Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla?
Cha kuambia mashabiki wangu wasikose kuja, waje kwa wingi hiyo siku. Ushindi ni wa mapema. Na mimi kama kawaida yangu ninawasikiliza wao wanataka nini kutoka kwangu.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyu ni ALLY Mazome kutokea hapa Chamwino Pentagoni kama wanavyojiita. Sio Pentagoni kule Marekani, ni Bongolendi hapa. Na kwa namna moja ama nyingine amedai kuwa yeye haishi kama bondia bali anaishi kama mwanamichezo. Na kwa namna moja ama nyingine yeye anafanya mazoezi daily, wala hafanyi mazoezi inapotokea kibarua cha mechi. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Usiache kufuatilia pambano kubwa kabisa hilo la Hatukimbii Hatuogopi tarehe 11 Aprili 2024 hapo Tanzanite Hall. Kama hutofika basi usiache kulipia kingamuzi chako cha Azam TV uweze kushuhudia masumbwi, ambapo pambano kubwa ni kati ya Twaha Kiduku dhidi ya Kanjibai kutoka kule India. Anaitwa Sin. Bye bye.